Asante sana ndugu mtazamaji wa kipindi cha afya kutoka Lupimo Sanitarium Clinic. Ninayezungumza naitwa Dr. Emmanuel Madila. Sasa siku ya leo tunataka tuzifahamu sababu ambazo zinapelekea mwanamke kuwa mgumba. Ugumba ni nini? Ugumba ni ile hali ya mwanamke kuishi na mwenza wake kwa zaidi ya mwaka mmoja huku akishiriki tendo la ndoa bila kinga, lakini hawapati mtoto. Hiyo ndiyo tafsiri ya ugumba. Yaani mwanamama anaishi na mwenza wake zaidi ya mwaka mmoja, lakini swala zima la kupata mtoto linakuwa ni changamoto. Lakini jamii imekuwa ikichanganya kati ya maneno mgumba na tasa. Sasa leo nataka tufahamu tofauti kati ya mgumba na tasa. Mwanamke tasa ni yule mwanamke ambaye anazaliwa akiwa na mapungufu katika mfumo wake wa uzazi. Tafsiri yake ni kwamba mapungufu yale anakuwa amezaliwa nayo, na aina hii ya mwanamke kumsaidia inakuwa ni changamoto, mwanamke tasa. Lakini mwanamke mgumba anapata tatizo hili kutokana na mtindo wa maisha, kutokana na visababishi mbalimbali katika mfumo wake wa maisha, ndipo inapelekea mwanamke mgumba. Na mwanamke mgumba anaweza kusaidiwa kwa namna moja au nyingine. Sasa leo nataka tufahamu sababu ambazo zinapelekea ugumba kwa akina mama. Sababu ya kwanza kabisa ndugu mtazamaji ni ile tunasema matumizi ya dawa za kupanga uzazi pasipo kufuata ushauri wa wataalamu. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la kina mama wakitumia dawa za kupanga uzazi pasipo kufuata ushauri wa wataalamu, ili mradi tu mwenzake ameshawahi kutumia na yeye anaanza kutumia zile dawa. Mwisho wa siku anaingia katika mazingira ambayo anashindwa kabisa kubeba ujauzito. Lakini sababu ya pili tunasema kwamba ni tatizo la uvimbe katika kizazi. Sasa uvimbe kama uvimbe unaweza ukakaa maeneo mawili. Uvimbe unaweza ukakaa kwenye viwanda vya mayai, tunaita ovarian cyst, lakini vile vile uvimbe unaweza ukakaa kwenye mji wa mimba, huu tunaita uterine myoma. Uvimbe unaokaa kwenye mji wa mimba, lakini pia uvimbe unaokaa kwenye viwanda vya mayai ni moja kati ya sababu ambazo zinaweza kupelekea mwanamama kushindwa kabisa kushika ujauzito, au tunasema kwamba mwanamama akawa mgumba. Lakini sababu nyingine ni tatizo la PID, yani pelvic inflammatory disease, maambukizi ya bakteria katika pango la uzazi. Pango la uzazi linapokuwa linashambuliwa na bakteria mbalimbali husababisha shida mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mirija kuziba, ikiwa ni pamoja na makovu. Yote haya huwa inatokana na mwanamke mwenye tatizo la PID. Kwa hiyo mwanamama, unapokuwa na tatizo la PID usichukulie kama ni tatizo la kawaida. Chukua hatua za makusudi uweze kupata msaada, kwa sababu inaweza kupelekea ukawa mgumba, kwa maana kwamba usipate kabisa mtoto. Lakini sababu nyingine, ndugu mtazamaji, ni magonjwa ya zinaa. Hapa tunaongelea magonjwa kama kisonono, magonjwa kama kaswende na magonjwa mengine mengi. Magonjwa haya huwa yana tabia, yanaingia mpaka kwenye pango la uzazi, yanashambulia, yanasababisha makovu. Mji wa mimba wa mwanamama unapokuwa na makovu, unashindwa kushikilia lile yai, hali ambayo inapelekea mwanamama huyu anakuwa mgumba. Unaweza kuwa unabahatika unapata ujauzito, lakini ukikaa ndani ya miezi miwili mitatu, ujauzito ule unaporomoka na unaharibika. Kwa hiyo wewe tayari unaingia katika kundi la kina mama ambao ni wagumba. Lakini sababu nyingine ambayo nafikiri inaweza ikawa ni ya mwisho kwa siku ya leo, tunasema kwamba ni mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha. Kuna kina mama ambao wana uzito kupita kiasi. Uzito, mwana mama anakuwa ni mnene, hali ambayo inapelekea anapata tatizo tunalita hormonal imbalance, yani zile homoni zake zinakuwa hazina uwiano mzuri. Sasa homoni za mwanamama zinapokuwa hazina uwiano mzuri, tafsiri yake ni kwamba mwanamama huyu anapoteza sifa za kushika ujauzito, kwa sababu kila kitu katika mfumo wa uzazi wa mwanamama kinaratibiwa na homoni. Kwa hiyo unapokuwa na vitu kama hivi, au tunasema kwamba sababu kama hizi unapokuwa nazo, chukua hatua za makusudi, fika katika vituo vya afya uweze kupata msaada. Lakini ikikupendeza, tufikie Lupimo Sanitarium Clinic tuweze kukusaidia. Na hapa tunapozungumza Tuna dawa nzuri ambayo inaitwa Fuem Herb. Dawa hii imewasaidia kina mama wengi sana, imeokoa ndoa za wanafamilia wengi sana ambao tayari ndoa zao zilikuwa zimeshaanza kuteteleka, lakini mara baada ya kufika Lupimo Sanitarium Clinic, dawa hii ikaenda kuwa mkombozi na ikarejesha kabisa ile furaha ambayo tayari ilikuwa imeshatoweka ndani ya familia. Kwa hiyo na wewe mama unayo nafasi, pengine umehangaika na hili tatizo kwa muda mrefu, umefika sehemu mbalimbali pasipo kupata matibabu stahiki, tutembelee Lupimo. Tuamini kwa mara ya mwisho Lupimo tuweze kukusaidia. Tunaamini kabisa kupitia dawa hii utarudisha furaha ndani ya familia na utarudi katika hali ya kawaida. Lupimo Sanitarium Clinic tunapatikana nchi nzima, lakini katika mkoa huu wa Dar es Salaam tunapatikana maeneo ya Ubungo Riverside, barabara ya kuelekea kanisa la Malisa. Lakini kwa urahisi zaidi unaweza ukapiga namba hizo ambazo zinapita kwenye skrini yako, utapata maelekezo vizuri kabisa bila shida na utafika pasipo kupotea. Ulikuwa na mimi Dr. Emmanuel Madila, asante kwa kunitazama na karibu wakati mwingine.